Tazama taarifa za KTN leo wikendi. Mtazamaji, msimu wa siasa unapopamba moto, nyufa za utangamano na umoja huibuka haswa kupitia lugha ambazo zinatumiwa na wagombeaji kuuza sera katika maeneo mbalimbali.
Na je, ni wakati Kenya ikumbatie vilivyo matumizi ya lugha ya taifa wakati wa kampeni au mwacha mila ni mtumwa?
Mashirima Kapombe anaarifu.
Mabango ya wagombeaji yametapakaa kote nchini huku kila mgombeaji akijaribu kumpiku mwenzake kwa picha na maneno. Maneno ndiyo yametuvutia hapa. Kauli mbiu zinazonuia kumvutia kila mmoja, lakini lugha inatenganisha.
Unajua mtu anaongea venye anaona kaa ataingia.
Kuna ile tunaita the dominant community.
Maoni yao yanauana na kauli kuwa siasa inahusu kuvutia idadi kubwa zaidi ya watu ili upate nafasi ya uongozi, lakini sio kila mmoja anayeunga mkono kauli hii. Stephen Wachira ni mkazi wa Nyeri.
Unajua kuna wanashukuria vote hapa na wanakaa wanaishi Nyeri, wamezalia Nyeri. Kwa hivyo tunasalia hata watu tunaweka kwa jamii yetu.
Katika kaunti ya Kisumu, msitu ni ule ule. Wagombeaji wengi wanatumia Kiluo kuuza sera, jambo ambalo linawakera baadhi ya wananchi, hususan wa kizazi cha sasa.
These cities are cosmopolitan. You find that we have the Luos, we have the Kikuyus, we have the Kalenjins, and we have the Luhyas who doesn't understand these languages.
They should change the perception that Kisumu is only a Nyanza state.
Tukitaka tufanya vitu kama hizi, tunatengeneza lugha moja ambayo inaitwa English, ambayo ni lugha ya taifa, ama isipokuwa hivyo inakuwa Kiswahili.
Katiba ya Kenya kipengee cha 44 sehemu ya 2A imetoa maelezo ya kukuza lugha za mama kupitia matumizi yake kwa hiari, jambo ambalo kamishna wa Tume ya Utangamano wa Taifa NCIC Profesa Gitile Naituli anasema linakuza utamaduni lakini kuibua changamoto za utangamano, kauli wanayoridhiana nayo baadhi ya wananchi.
Wao wanaandika na Kikuyu na Kiswahili ndio watu wote waelewe.
Normally huwa tunasema when you go to Rome, do as the Romans do, eh?
Hata hivyo kuna wale ambao lugha si hoja, kama Lilian Malili ambaye ni mzaliwa wa Machakos japo anaishi Kirinyaga.
Si ati ni venye mtu ametumia lugha, sasa nitaangalia mwenye maendeleo ndo itategemea.
Tunataka ule mtu atakuja kutuletea maono mazuri, hata ni Mkikuyu, hata ni Mjaluo, hata ni nani.
Lugha ni kiungo muhimu wakati wa kuuza sera, haswa msimu huu wa siasa. Na japo kumekuwa na wito kwa wananchi kujisajili na kupiga kura katika maeneo wanayoishi na kufanya kazi, lugha zinazotumika kuuza sera wakati huu ni dhihirisho tosha.